الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. طيب، ratiba inasemaje?
Mpaka saa 7.
Mpaka saa 7.
Kasoro 15.
Tufanye mpaka saa 6:30
Hamna sababu, tutaangalia.
baada ya sala dhuhuri. Tukubaliane juu ya ratiba, kwa sababu unajua kuna mabadiliko, tunataka tukubaliane.
Tukishaswali tutasubiri mpaka saa 8.
Tuendelee au tusubiri bila tunaanza tena saa 8 mpaka masha Allah.
Tunasubiri mpaka saa 8 kamili ndo tunaanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala. Kwanza tunasoma mukhtasar kitabu siyam. Huu ni mukhtasar ambao umechukuliwa kutokana na kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen, kitabu ambacho kinaitwa Ash-Sharh al-Mumti'. Ash-Sharh al-Mumti'. Sheikh Ibn Uthaymeen amesherehesha kitabu kingine mukhtasar fi al-madhhab al-Hanbali kinaitwa Zad al-Mustaqni'. Zad al-Mustaqni' amesherehesha Zad al-Mustaqni' katika sharh kinaitwa Ash-Sharh al-Mumti', Sharh Zad al-Mustaqni'. Huyu nafikiri katika wanafunzi wa Sheikh Ibn Uthaymeen, jina lake Muhammad ibn Sulaiman bin Abdullah al-Muhanna, alifanya ikhtisar kitabu siyam peke yake, amekitoa katika kitabu Sharh al-Mumti'. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kitabu Mukhtasar الصيام للشيخ ابن عثيمين، اختصار محمد بن سليمان، katika mwezi 21 من شهر شعبان، 21 من شهر شعبان لعام 1437 للهجرة النبي صلى الله عليه وسلم، sawa sawa na tarehe 28 mwezi wa 5 2016، يوم السبت، saa 5 kasoro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu الصيام. الصيام في اللغة. Hatutatoa maelezo mengi, tutasoma maddatul kitab, nafikiri ndani yake kila kitu inshallah, au ni vitu ambavyo tunavyohitaji. Asiyamu fi lugha, katika lugha ya Kiarabu nini maana yake siyam? Anasema siyam masdar. Masdar maana yake asli ya neno. Asli ya neno inaitwa masdar. Asli yake sama yasumu, sama yasumu siyam, qama yaqumu qiyam, وهكذا. ومعناه أمسك، maana ya siyam, maana ya sama amejizuia, al-imsak kujizuia. Asiyamu fi shar', katika sheria ya Kiislam, at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada kwa ajili ya Allah mtukufu, bil imsak, ibada yenyewe kwa kujizuia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, wasairi almuftirat, na vitengozi vyote vya saum, vitu ambavyo vinaharibu saum, vinabatilisha saum. Unajizuia kuanzia tului alfajri, kuchomoza alfajiri au kuanza alfajiri. Anakusudia alfajiri ya ukweli, alfajiri ya pili, ila ghurubi shams, mpaka kuzama jua. Hukumu yake je, nini hukumu siyam? Alwujubu, hukumu yake alwujub. Anakusudia saum Ramadhan, hukumu yake wajib binnas, yani kwa dalili ya Qur'an na kwa dalili za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal ijma' na umoja wa Islam, wamekubaliana kwamba saum fardhu. Qauli almuallif rahimahullah, qauli ya mtunzi, Hapa yeye anamkusudia Ibn Uthaymeen, lakini asli ya haya maneno ambayo tutayasoma sasa hivi si maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, bali maneno ya Al-Hajjawi, maneno ya Al-Imam Sharafuddin Ibn Naja Musa Al-Hajjawi. Aliandika kitab Zadul Mustaqni', ni matni ndogo katika dhehebu la Al-Hanbali. Ametunga dhehebu, ni kitabu mukhtasar, ni kitabu kidogo katika madhhab ya Kihambali. Alikuja Sheikh Ibn Uthaymeen alikisherehesha katika kitabu kinaitwa Sharh al-Mumti', mujallad minne. Amekuja huyo mwanafunzi Ibn Uthaymeen amefanyia ikhtisar. Kwa hiyo kwa ufupi sisi tunasoma maneno ya Al-Hajjawi ambayo ameyanukulu al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah. Qaulu al-muallif, lakini akisema kauli ya mtunzi anamkusudia Ibn Uthaymeen. Huyu alifanya ikhtisar akisema qaulu al-muallif, kauli ya mtunzi anamkusudia Ibn Uthaymeen. Yajibu saumu Ramadhan bi ru'yati hilalihi, inapaswa kufunga Ramadhan kwa kuonekana mwezi wake. Fa in lam yura, usipoonekana mwezi wake, maa sahwi lailati 30, katika sahu. Sahu maana yake usiku wa 30 katika Shaaban, hakuna kizuizi chochote, hakuna mawingu, hakuna vumbi, hakuna chochote. Anasema asbahu muftirin, mwezi usipoandama na hali ya kuwa hakuna kizuizi chochote kwenye anga, basi wanaamka kesho yake hali ya kuwa wamefuturu, wasifunge. Kwa nini wasifunge? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake. Mwezi haujaonekana, tufunge? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in ghumma alaykum faqdiru lah, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman. Hizi zote zinakuja, ndio maana wanaamka katika hali ya kufuturu. Dhakara anna sawma Ramadhan yajibu bi ahadi amrayn, alitaja mtunzi ya kwamba kufunga mwezi wa Ramadhan inakuwa ni wajib kwa mambo mawili au kwa moja mambo mawili. Jambo la kwanza, ru'yatu hilalihi, kwa kuonekana mwezi wake, ai hilali Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, liqaulihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yote atakayeshuhudia mwezi miongoni mwenu basi afunge. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake idha raaitumuhu, pindi mtakapouona, fasumu, basi fungeni. Muttafaqun alayhi. Kwa maana asiyam inakuwa kwa ajili ya kuonekana kwa mwezi. Wa ulima minhu, na ikajulikana kutokana na hii hali, annahu la yajibu as-sawmu bimuqtada al-hisab, haiwajibiki kufunga, hailazimiki kufunga mwezi wa Ramadhan kwa mujibu wa hisabu, zile hisabu za falak, hisabu za watu wa anga, watu wa nyota, watu wa la, hisabu ya aina yote haizingatiwi. Falau qarrara ulamau alhisab, basi wangepanga wangepitisha hukumu hao wanachoni wa hisabu, anna al-laila min Ramadhan, anna al-laila min Ramadhan, ya kwamba usiku huu ni usiku wa Ramadhan, walakinnahum, hali ya kuwa wao, lam yarau alhilal, hawakuona mwezi, fa innahu la yusamu, basi kesho yake haifungwi, lianna ash-shar'a, kwa sababu sheria ya Kiislam allaka hadha al-hukm, imefunga hukumu ya kufunga, hukumu ya saum biamrin mahsus, kwa jambo ambalo linashuhudiwa kwa hisia ya binadamu, kwa macho yake. Wa huwa ru'ya, hisia yenyewe ni ru'ya, hisia ya macho. Lazima mwezi uonekane kwa macho, si kwa hisabu au kwa kanuni zao za kisasa. Hili jambo la kwanza, kuonekana kwa mwezi. Tayeb, mwezi haujaonekana, tunakwenda katika albadal, mbadala. Jambo la pili, itmamu Shaaban 30 yawman, kutimiza Shaaban, kukamilisha idadi ya Shaaban siku 30, yani kula katika siku ya 30. Fa in lam yura alhilal, anasema mwezi usipoonekana, ma'a sahwi samaa, pamoja na usafi wa anga, usafi wa mbingu, lailata 30, katika usiku wa 30 min Sha'ban, miongoni mwa mwezi wa Sha'ban, ule usiku wa 30 kuamkia 30, mwezi haujaonekana na kuna usafi, nyota zinaonekana, hakuna kizuizi, hakuna chochote katikati. Asbahu muftirin, anasema wanaamka hali ya kuwa wamefuturu bila ya kufunga. Qauluhu, kauli ya mtunzi, imma Ibn Uthaymeen au imma huyu al-Hajjawi, yote ni sawa, hamna tabu. Wa in hala dunahu ghaimun au qatarun, anasema ikijitokeza baina ya mwezi, dunahu yani baina ya mwezi na baina yetu sisi waangalizi ambao tunajaribu kuangalia mwezi, kutizama mwezi, imejitokeza baina yetu, imejitokeza kizuizi baina yetu, baina ya mwezi, aiduna ru'yati alhilal, na kutokuonekana kwake, anasema dunahu aiduna ru'yati alhilal, baina yetu na baina ya mwezi. Walqatar, alghaim ni mawingu, walqatar vumbi. Pengine hali ya hewa inachafuka, inabadilika kwa vumbi, unakuwa si rahisi kushuhudia au kuona mwezi. Walqatar at-turab ni mchanga, alladhi yati ma'a ar-rih, ambao unakuja pamoja na upepo au pamoja unabebwa na upepo. Wakadhalika ghairihima, na vile vile vitu vinginevyo, mimma yamna ru'yatahum, miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia sisi tusiuone, vinazuia usionekane. Katika hii hali qala wa yusamu bi ru'yatihi adlun, maana yake unaamka hali ya kuwa mfturu. Likitokea lolote au kizuizi chochote, wanaamka kesho yake hali ya kuwa mfturu. Inafungwa Ramadhan bi ru'yati adlin, kwa kuonekana na mtu mwadilifu ameuona. Taban mwezi wa Ramadhan tofauti na mwezi wa Shawwal. Itakuja katika mwezi wa Shawwal haikubaliki au hairuhusiwi kuingia katika Shawwal ila kwa shahada za watu wawili. Tofauti na kuingia katika Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali shahada ya mtu mmoja. Kuingia katika Ramadhan inatosha shahada ya mtu mmoja. Kutoka katika Ramadhan lazim ijma'an, kwa makubaliano ya wanachuoni wote, lazima watu wawili. Al-adl, lazima awe mwadilifu. Nini maana yake al-adl? Nini maana yake mwadilifu fi shar', katika sheria ya Kiislam? Man qama bil wajibat, ni yule ambaye anatekeleza zile wajibat za Kiislamu, mambo ya wajib. Walam yaf'al kabira, na hana sifa ya kufanya dhambi kubwa, hana sifa ya zina, hana sifa ya wizi, hana sifa ya kadhib, hana sifa ya khiana na kadhalika. Katika madhambi makubwa hajulikani kwa kabairu dhunub. Walam yusir ala saghira, na vile vile hana sifa ya kung'ang'ania juu ya dhambi ndogo. Hii ndio sifa ya mwadilifu. Waladlu man yajtanibu alkabaira wayattaqi fi laghlabi as-saghaira. Aladl ni yule ambaye anajiepusha madhambi makubwa na anajiepusha katika asilimia kubwa madhambi madogo. Wayashtaritu ma'a al-adala, na inatakiwa iwepo pamoja na uadilifu, an yakuna qawiya al-basar, awe na macho mazuri makali. Fa in kana dhaifa al-basar, macho yake mazuri, kama atakuwa ana udhaifu katika macho, haoni vizuri, lam tuqbal shahadatuhu, shahada yake haizingatiwi. Wa in kana adlan, hata kama atakuwa mwadilifu, uadilifu wake unabaki pale pale, lakini tunamwambia wewe una mapungufu fulani katika macho, kwa hiyo shahada haitazingatiwa kwa ajili ya hii hali ulionayo. Siku moja alikuja kwa kadhi mmoja Iyas ibn Muawiya. Kuna mtu mmoja alimwambia ya kadhi, alikuwa Iyas ibn Muawiya al-Muzani ni kadhi, ni mzee mmoja na nywele mmoja amedondoka juu ya jicho lake.
Anasema mimi niliona mwezi, lakini jamii ya Waislamu, jamii ya watu wanakataa. Akamwambia njoo njoo. Akamtizama, aona kuna moja nyeupe hivi imejitokeza, akaiona kama mwezi, akafuta hivi, akamwambia je, sasa hivi unauona mwezi? Akasema hapana, umepotea. Alitaja hii Imam Muhammad ibn Sa'd al-Basri katika kitabu chake Tabaqat, alipotaja sera yake huyu mwanachuoni, alikuwa ni qadhi. Qauluhu, kauli yake mtunzi, wa man raa wahdahu hilal Ramadan, na yule ambaye atauona mwezi wa Ramadhan lakini peke yake, hana mtu, hakuna mtu mwingine, yeye peke yake. Halafu warudda qauluhu, na kauli yake ikakataliwa, ameleta shahada lakini pia haijakubaliwa. Au raa hilala Shawwal, au mathalan ameuona mwezi wa Shawwal, anasema nini hukumu yake? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema anafunga. Ameshuhudia mwezi lakini mtawala, kiongozi, mufti, kadhi akamwambia hatukubali. Je, anafunga kesho au asifunge? Anafunga. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya al-aya, man shahida minkum ash-shahra asum falyasum, afunge kwa sababu ameshuhudia. Liqaulihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi basi afunge. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwake. Wa hadha ar-rajulu ra'ahu, na huyu mtu ameuona, fawajaba alayhi as-sawm, basi ni wajibu, ni lazima juu yake kufunga. Wa kull ma yatarattab ala dukhuli ash-shahr, na vile vile ni lazima juu yake kutekeleza yale yote yanayowajibika juu ya mtu akiingia katika mwezi, li'annahu ra'ahu, kwa sababu ameuona. Kwa hiyo zile hukumu zote zinashuka juu yake. Waqala baadhi ulama, kuna kauli nyingine si vibaya kuijua, anasema lau raa hilala Ramadhan wahda, akiuona mwezi wa Ramadhan peke yake, lakini jamii, serikali, utawala, viongozi hawajamkubalia, walimkatalia, wanamwambia sisi hatukubali, kwa hiyo kesho tunakamilisha Shaaban, tunakula kesho, hatufungi. Je, kauli nyingine anasema lam yalzamhu sawm, si lazima juu yake kufunga, lianna alhilal huwa mahal ma halla. Alhilal kutokana na alihlal, alihlal maana yake kuenea, washtahara, na kujulikana kwa jamii kwamba mwezi umeandama, la ma ru'ya, si kwa ajili ya kuonekana kwa macho, kwa baadhi ya kauli ya baadhi ya maulama. Kwa hiyo nasema lazima awe pamoja na Waislamu, pamoja na jamii wa kesho. Kesho hawafungi, yeye anakuwa pamoja nao. Hii ni kauli nyingine. Kauluhu, kauli ya mtunzi, au raa hilala Shawwal, au ameuona mwezi wa Shawwal. Taban anaweka maneno yake, anaweka maneno ya mtunzi baina ya mabano, alafu anasherehesha. Qala fa innahu yasumu, vile vile akiuona mwezi wa Shawwal peke yake, na hawezi kupeleka shahada kwa sababu katika mwezi wa Shawwal lazima shahada za watu wawili, na yeye peke yake ameuona mwezi wa Shawwal. Je, anafunga au anakula Eid kesho yake? Sheikh anasema fa innahu yasumu wal farqu bainahuma, katika mwezi wa Shawwal lazima afunge, tofauti na mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan al-aya inasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi afunge. Na anasema Sheikh kuna tofauti baina ya mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal tulisema anafunga, na mwezi wa Shawwal tulisema asifunge. Kwa nini? La, afwan, nimegeuza. Mwezi wa Ramadhan tulisema nini? Anafunga. Waman raa wahdahu ila Ramadhan warudda qawlu au raa ila Shawwal, anafunga katika zote. Fa innahu yasumu, anafunga. Wal farq bainahuma, Kuna tofauti au tofauti iliyokuwa baina ya hilal Ramadhan na hilal Shawwal, anna hilal Shawwal la yathbutu shar'an illa bishahidaini, kwa sababu mwezi wa Shawwal hauthibiti au haukubaliki illa kwa shahada za watu wawili. Wa huna raahu wahid, na hapa umeonekana na mtu mmoja, fala yakunu dakhilan shar'an fayalzamuhu as-sawm ma'a annahu raahu. Anasema hapa haisabiki kufunga kwa mwezi kwa sababu lazima shahada ya mtu mwingine, lakini yeye kwa sababu ameushuhudia. Qala fala yakunu dakhilan shar'an fala fayalzamuhu as-sawm ma'a annahu raahu, anasema inamlazimu kufunga hata kama japo yeye ameuona. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa pamoja na almuslimin, anakuwa pamoja na Waislamu. Yani tofauti baina ya ile kwanza na hii na hapa. Hapa atalazimika kufunga kwa sababu shahada ya pili haijakamilika. Shahada ya pili haijakamilika. Laiti ingekamilika shahada ya pili, yeye atakuwa pamoja na Waislamu, lakini kwa sababu shahada ya pili imekosekana, atalazimika kufunga hata kama ameuona yeye mwenyewe kwa macho yake, kwa sababu shahada ya pili haijapatikana. Waqala ba'dhu ulama, na walisema baadhi ya ulama, bal yajibu alayhi alfitru sirran. Kauli nyingine ni wajibu juu yake kufuturu na kuto kufunga, lakini katika siri, asifuturu dhahir. Kwa nini? Kwa sababu jamii ya watu wanaendelea katika saum na haijakamilika kwao kwa sababu shahada ya pili haijapatikana. Imeeleweka? Kama kuna ishkali wekeni pembeni, wakati wa maswali inshallah tutajadili haya mengine. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Wa hadha ar-rajulu qad ra'ahu, na huyu mtu ameuona, fayalzamuhu al-fitr, basi ni lazima kwake kufuturu. Walakin, lakini yalzamuhu sirran, ni lazima katika siri, lialla yukhalif aljamaa, ili asitofautiane na umoja wa watu katika nchi yake. Walladhi yadhharu li, huyu mshereheshaji anasema, na msimamo wangu mimi, yale ambayo yanadhihirika kwangu mimi katika swala hilo, fi mas'alati as-sawm, katika swala la kufunga, ma dhakarahu almuallif annahu yasumu sirra, yani yeye anachukua msimamo wa Ibn Uthaymeen, msimamo wa kwanza, anafunga katika pamoja na watu. Ama fi mas'alati al-fitr, ama katika swala kufuturu, fa innahu la yuftir, asifuturu tab'an liljamaa, ni kwa ajili ya kufuata jamii ya watu. Wa hadha min bab al-ihtiyat, kwa kumlango wa kuchukua akiba, kwa kumlaji mlango wa yani kujikinga na kuja kukhalif jamii, na ikawa ni kosa, likawa kosa. Fanahnu fanakunu qad ihtatna fi as-sawmi wal-fitri. Anasema katika hizi sura mbili tutakuwa tumetekeleza ihtiyat, yani kutanguliza hakiba katika hizi sehemu mbili. Fi as-sawm umekuwa na akiba, yani fi ru'yati hilal Ramadhan ulifunga kwa sababu hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu li ru'yatihi, na wewe umefunga kwa kuonekana kwake mwezi, umefunga kwa kuonekana kwake mwezi, na mwisho ulifuturu, ulifunga kwa ajili ya hakiba, usije kwa kutofautiana na watu, unakuwa umetumia alhakiba katika sehemu zote. Alula, kwa sababu wewe umeuona mwezi, hata kama kauli yako imerudishwa, lakini umetekeleza kwa ajili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefunga hakiba, sawa. Na mwisho umefunga hakiba hata kama wewe mwezi umeuona, kuna umefunga hakiba ili usitofautiane na jamii ya Waislamu. Tayib, anasema mtunzi, fa innahu la yuftiru tab'an liljamaa wa hadha min bab al-ihtiyat fanakun qad ihtatna fi as-sawm wal-fitr. Haya maelezo yameeleweka au narudia tena?
Narudie tena, sisi tulisema alipoanza kufunga, narudi tena katika hii ibara, anasema waman raa alhilal, angalia kurasa wa namba 4, waman raa hilal raa wahdahu hilal Ramadan, yule ambaye atauona mwezi wa Ramadhan, warudda qawluhu, na kauli yake imekataliwa. Nini maana yake? Waislamu kesho watafunga? La, hawafungi. Je, hukumu yake nini yeye? Afunge. Afunge kwa nini? Hakiba. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameuona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sumu liruyatihi, anafunga kwa sababu ameuona. Akiba, asije akaiacha saumu ya siku ile akaingia katika kosa hali yako yeye ameuona mwezi. Vile vile katika khatima ya Ramadhan na mwisho wa Ramadhan anafunga hakiba vile vile. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wamefunga, na yeye ili asitofautiane na umoja wa Waislamu, japo wameuona mwezi wa Shawwal, anafunga hakiba. Kwa nini? Kwa sababu mwezi hauthibitiki ila kwa shahada za watu wawili, na yeye ni shahidi mmoja. Kwa hiyo bado hatuna shahada ya mtu wa pili. Anafunga pamoja nao kwa sababu shahada ya pili haijapatikana, japo yeye ameuona. Hakiba, asije akaingia katika makosa ya kutofautiana na umoja wa Waislamu katika saumu yao. Taban hapa utashangaa asilimia kubwa maelezo wanazungumza katika umoja, asilimia kubwa katika fatwa za maulama duniani wanasema kila nchi na mwezi wao. Hii ni fatwa ya jumhur, ni fatwa za maulama, naweza kusema asilimia 90 wanasema kila nchi na mwandamo wao, kila nchi na mwezi wao, wala hawasemi kwamba tunafunga pamoja. Al-asl, Waislamu wote kama kuna uwezekano wa kufunga pamoja ni kheri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza na wale waumini wa Madina alikuwa hakusudii wa Madina peke yao, bali kuna kusudia Waislamu wote, kwa sababu ni mwezi ni mmoja ndani ya masaa 24. Tumeelewana mpaka hapa? Tayib. Sisi tukiona lugha kama hiyo tusishangae, kwa sababu sisi pia tuna hukumu fulani. Nilikuwa nawajibu ikhwa leo asubuhi, laiti ingekuwa serikali wametoa jaji fulani amri fulani kwamba hairuhusiwi Waislamu wagawanyike makundi mawili, bali lazima Waislamu wa Tanzania wote wafuate mwandamo wao, basi ingekuwa hairuhusiwi kabisa kukhalif amri ya mtawala kama wanavyofanya Waislamu katika nchi ya Saudi Arabia, katika nchi ya Misri, katika nchi ya Sudan, katika nchi mbalimbali za Kiislamu. Kwa nini? Kwa ajili ya kulinda umoja, isiye kuwa ni wanatofautiana, huyu anafunga, huyu anafuturu, huyu anafuturu na huyu anafunga, kama mnavyoona mazingira yetu. Sasa maulama katika kila nchi kwa ajili ya kulinda maslahi ya umoja wakatoa fatwa ya kwamba kila nchi wanabaki na mwezi wao, utakuta wanafunga pamoja, wanafuturu pamoja, hakuna khilafu. Sisi kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu serikali yetu wametupa nini? Ruhusa. Mtawala amesema wale ambao watafunga kesho sawa. Kuna kundi kubwa limekatika msimamo wao, tunafunga kesho. Wakasema wale ambao watafunga kesho kutwa ruhusa. Kuna kundi kubwa wamekatika, wanafunga peke yao. Hao ambao watawahi kesho, bila shaka wamesimama juu ya dalili na juu ya jitihada fulani sahihi, na kuna maulama juu yake, na ikhtilafi imeanza miaka mingi sana. Insha Allah jitihada yao ni sahihi na nia yao ni nzuri, na Allah atawalipa juu ya msimamo wao. Na wale ambao wamesimama katika upande wa pili, wamesimama juu ya dalili, wamesimama juu ya jitihada yao, wamesimama juu ya kufuata umoja na Na kufuata msimamo wa kiongozi wakafunga pamoja, biidhnillah saumu yao ni sahihi, na Allah atawalipa hao kulingana na nia zao, na hao kulingana na nia zao. Hakuna haja ya kuvutana wala hakuna haja ya kupigana rudud wala kurushana na majibu makali na lugha kali. Ikhtilafu imeanza tangu zama za tabi'in. Nimeeleweka? Kwa hiyo ukiona hii lugha ya kulinda watu fulani kwa sababu wanazungumza kutokana na hali yao katika jamii yao, kwa sababu wanafunga peke yao. Nimeeleweka? Alhamdulillah. Na litakuja swala litaguswa. Hatujasikia kwamba waja wema waliotangulia walikuwa wanaanzisha mijadala mikali na chuki na uadui na ila akhiri. La, wallahi mimi nakumbuka siku moja Saudi Arabia, Yemen mwezi umeandama, na Saudi Arabia mwezi haujaonekana kwao, na baina ya Saudi Arabia na baina ya Yemen kama hapa mpaka Ubungo, katika baadhi ya maeneo ni jirani sana, ni baina ya kijiji na kijiji, ni mtaa mmoja tu, lakini wanafuata jopo la maulama wao na wanafuata jopo la maulama wao. Sisi katika Saudia tulichelewa kufunga, tukafunga Yemen walitangulia kufunga kesho yake, sisi tukafunga kesho kutwa. Mwisho wa mwezi uliandama, mwezi wa Shawwal, ukaonekana Saudia na Yemen. Kwa maana Yemen walifunga siku ngapi? 29, 30. Na sisi tulifunga siku ngapi? 29. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah akasema tunadaiwa siku moja, kwa hiyo itabidi tulipe. Almuhimu, kati ya ilitokea swala pili, kumbuki, kati ya 29 au 28, 28 na hisi kuna siku moja imepungua katika saumu yetu. Akasema Sheikh Abdul Aziz bin Baz tutalipa, na Waislamu wakalipa baada ya Ramadhani. Je, kuna mijadala imeanza? La, watu wakalipa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema al-khilafu shar, kutofautiana katika sura za hizi katika ni shar. Nyinyi mmerekodi, lakini mimi nakuu maneno ya maulama na mtakuja kusikia. Na kuna masheikh walikuja hapa Tanzania walijaribu kuweka sawa wakashindwa. Kwa nini? Kwa sababu wamekatika makundi mawili makubwa, alafu miaka mingi watu wanaendelea na msimamo huo. Kuja kubadilisha mara moja ni kazi. Mimi nakwambia, laiti ingekuwa mtawala amesema lazima tufunge pamoja, basi ningefunga pamoja na wao, kwa sababu ni fatwa za maulama wakubwa wa zama zetu, ni kwa ajili ya kulinda umoja. Lakini kwa sababu ruhusa kwa wote tutafunga. Tayib, tuko wapi? Qawluhu wa yalzamu as-sawmu likulli muslimin mukallafin qadirin, kauli ya mtunzi, na ni lazima kufunga kwa kila aliyekuwa Muislam mukallaf qadir. Chini anasema idha ra'aita kalimat mukallaf, ukiliona neno la mukallaf, pindi utakapoliona hili neno fi kalami alfuqaha, katika maneno ya mafuqaha maulama, falmuradu biha, basi maana yake albaligh. Almukallaf ni aliyebalighi, aliaqil. Aqil ana akili timamu, maana yake huyu yuko tayari kupokea ujumbe wa Allah, majukumu, yuko tayari kufunga, tayari ni jahiz, amekuwa tayari kwa ajili ya kutekeleza ibada ya saum, tofauti na wasiokuwa hao. Kwa maana asiyekuwa Muislamu akifunga saumu yake sahihi, la, Anasema albaligh, mtoto mdogo akifunga saumu yake sahih? Naam, saumu yake sahih kama atakuwa ni mumayyiz. Kama atakuwa mumayyiz. Mumayyiz ni maana yake anajua yeye anafanya nini, anadiriki, anatambua kwamba mimi nafunga, saum ni wajib, saum ni fardh, kuanzia alfajiri mpaka kuzama jua, yani anaelewa kuanzia miaka 7, mwaka 7, 8, 9 na kwenda juu, akiwa anadiriki, anajitambua, basi saumu yake sahih na malipo atapata yeye na wazazi wake. Al-aqil, mwendawazimu akifunga saumu yake sahih? La. Kwa nini? Kwa sababu hayuko tayari kwa ajili ya kupokea taklif, hakukalifishwa bado. Wa qawluhu qadir ay ala siyam, qadir yani uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufunga. Amemtoa yule ambaye ni ajiz, hana uwezo wa kufunga. Ay ala siyam ihtirazan, wa kumtoa min alajiz, yule aliyeajiz asikuwa na uwezo wa kufunga, falaisa alayhi saum, hakuna uwezo wa kufunga juu yake, bali juu yake nini? Itakuja insha Allah juu yake nini. Watabayana bitatabu'i walistiqra, anasema imebainika kwetu sisi kwa kufuatilia dalili na kusoma zile dalili za kisheria, anna alajza, ya kwamba kushindwa, yanqasimu ila qismain, kunagawanyika sehemu mbili, qismun tari, qismun daim. Ni qismu ya kwanza, sehemu ya kwanza ya ghafla ya mara moja tu, ni ajizi ya mara moja, imeingia imejitokeza ghafla, lakini ya muda, si ya moja kwa moja. Wa qismu ya pili, na qismu ya pili ni ajizi ya moja kwa moja, kushindwa kwa moja kwa moja, hawezi abadan kufunga. Tayib, anataja sasa hivi hukumu ya mara moja ya ghafla ya muda, alafu baadaye anataraji kupona au anataraji kurudi katika hali yake ya kawaida, na hukumu ya huyo ambaye ni kushindwa kwake kwa moja kwa moja, hawezi abadan. Anasema fatari, hii ni ajiz, kushindwa kwa mara moja. Huwa almadhkur fi qawlihi ta'ala, andikeni fi katika kauli yake tukufu, waman kana maridan. Hii ni miongoni mwa sababu za ajiz, ni kushindwa, hawezi kufunga kwa sababu ni maridh, na maradhi yake ni tara, yameingia ghafla, yameingia mara moja, si ya kudumu. Au ala safarin, vile vile safari ni sababu nyingine katika kumzuia asifunge. Faiddatun min ayamin ukhar, basi atakuja kulipa baadaye katika siku zingine, ukhar zingine baada ya Ramadhani. Huyu ni lazima juu yake kulipa. Kwa nini? Kwa sababu anataraji kurudi katika hali yake kawaida baadaye, atakuja kulipa zile siku ambazo aliziacha katika Ramadhan, atadaiwa. Wadaim, na huyu ambaye hawezi abadan, ana maradhi ya kudumu au ana sababu ya kudumu inamzuia moja kwa moja asilipe. Huwa almadhkuru fi qawlihi ta'ala, huyu ametajwa katika kauli yake tukufu, wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao saum inawashinda hawaiwezi, fidyatun, atalipa kibaba chenyewe taamu miskin, kulisha maskin kwa kila siku aliyoacha katika Ramadhani, analipa badala ya kila siku ni maskini moja. Kalajizi ajzan la yurja zawaluhu, ni mfano wake yule ajiz. Alajiz ni mtendaji alikuwa hawezi kufunga na kutokuweza kwake, yani hakuna matarajio ya kupona au ya kurudi katika hali ya kawaida. Zawaluhu yani haiondoki kwake. Huyu alaihi al-it'am, juu yake kulisha, an kulli yawmin, badala ya kila siku, maskina, ni maskini moja. Nakwenda vizuri inshallah. Kaifiyatu al-it'am, namna ya kulisha. Si amesema unalisha maskini, namna yake, kaifia yake. Anasema lahu kaifiyatan, kuna sura mbili ya kulisha maskini.
Sura ya kwanza, an yasnaa ta'aman, atengeneze chakula, apike kabisa. Fayad'u ilayhi almasakin, kisha anawaalika wale maskin, bihasabi alayam, kwa kiasi cha zile siku za deni anazodaiwa, allati alayhi, ambazo ziko juu yake, kama alivyokuwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yafaluhu, anavyofanya lamma kabura, alipokuwa mtu mzima hawezi kufunga, alikuwa anakusanya maskini 30 anawalisha wote mara moja. Hii ni sura. Unadaiwa siku 5, basi utawalisha maskini watano, 10 10, uhakadha, 15 15, unawakusanya wote katika mara moja. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, an yut'imahum ta'aman ghayra matbukhin, atawapa chakula lakini chakula ambacho hakijapikwa, si matbukh, hakijapikwa. Yut'imuhum mudda burrin, atawapa kibaba cha ngano, au nisfa sa'in, au nusu ya saa. Sisi tunasoma fi zaka ya kwamba saa mud 4, yani unakusanya kwa viganja viwili mara ngapi? Mara 4. Hivi viganja mara 4 vimekadiriwa kwa kilo ngapi? Kilo 2.5. Nusu yake kilo 2.5, kilo 1 na robo, ha? Kilo 1 na robo na robo mpaka na nusu hakiba. Wakasema basi nusu saa sawa sawa na kilo 1.5. Imeeleweka? Kwa maana huna nafasi, huna mazingira ya kuwalisha au maskini, utatoa kwa niaba ya kila siku kilo 1.5 katika nafaka. Utaangalia matumizi ya jamii. Mara nyingi watu wanatumia nini? Ngano au sembe au mchele. Unaweka kilo 1.5 alafu unampa. Lakini hapa kuna jitihada ya maulama, si vibaya ukijua. Anasema lakini yambaghi, inapendeza, an yaj'ala ma yuqaddimuhu ma'ahu min lahmin au nahwihi, unatengeneza pamoja na kile kibaba mboga fulani au nyama au usimpe mchele peke yake. Lakini katika sheria wewe unadaiwa kibaba kilo 1.5. Unataka kumpa mchicha, unataka kumpa maharage, unataka kumpa hii ni kitu cha ziada, Allah atakulipa juu yake, au nahwihi, au mfano wake. Tayib, amma waqtu al-it'am, wakati wa kuwalisha, yani lini, yani katika muda gani, katika nyakati gani? Anasema fabil khiyar, ni khiyari yako. Inshaa fadda au fada, inshaa fada an kulli yawmin biyawmihi, anaweza akalisha kila siku katika kile siku yenyewe. Kwa maana kila siku sio wewe unakula mchana, unakula jioni, au utamleta maskini kwako, utamfuturisha mpaka ashibe, khalas tayari hutadaiwa tena siku ile. Wa inshaa, na akitaka, akharahu, ameyakhirisha, yani kulisha, ila akhiri yaumin, mpaka siku ya mwisho. Na hii labda kwa wale ambao wana nafasi, kwa sababu imma kuwalisha maskini 30 katika siku moja, unaandaa chakula kingi cha kutosha kwa ajili ya kuwashibisha hao watu 30, au unakusanya hivi vyakula vyote katika siku ya mwisho alafu unagawa. Naam. Radiyallahu li fi'li Anas radiyallahu anhu. Anas alifanya hivyo, alikuwa anawakusanya katika siku moja. Ayuhuma afdal lilmaridhi walmusafir, ni swala lingine katika hizi nyota kubwa, maana yake ni swala jipya, halina uhusiano na swala lililotangulia au lina uhusiano lakini liko peke yake. Ayuhuma afdalu lilmaridhi, ipi bora kwa mgonjwa, Walmusafir, na msafiri, an yasuma, wafunge katika maradhi na katika safari, au yuftira, au wafungue wafuturu, ipi bora kwao? Naqul, tunasema al-afdal, iliyokuwa bora, an yaf'ala almuslim al-aysar, iliyokuwa rahisi kwake, iliyokuwa nyepesi kwake na juu ya siha yake na afya yake. Lakini in kana fi as-sawmi dararun, kama katika kufunga kwake kuna madhara, kana as-sawmu haraman, kufunga kwake kutakuwa ni haram. Kwa nini haram? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza Muislam asijudhuru, asijiingize katika maangamizi, katika madhara. La darara wala dirar, la tulqu biaidikum ila tahluka, na yeye anajiingiza katika maangamizi, la, haifai kwake kufunga. Tayib, swali lingine, hal yajuz, hal al-aula lilmusafir, je, iliyokuwa bora kwa msafiri an yasum au al-aula an la yasum, au bora kwake kutokufunga? Naqul, tunasema madhhabu al-hanabila, ni katika dhehebu la Hanbali na ni dhehebu la mashekh na watu wa Saudi Arabia, ndio maana mara nyingi wanalitumia, lakini hawajilazimishi kwa dhehebu 100% sana, kana kwamba wakiona haki na dalili wanaiacha haki na dalili kwa ajili ya dhehebu la, lakini wamejenga msimamo, yani kama plan ya ufahamu wao na fiqh yao juu ya msimamo wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Anasema anna al-aula alla yasum, ni msimamo wa dhehebu la Hanbali, ni bora kutokufunga. Bal inna al-Hanabila karihu as-sawm, anasema bali hao mahambali ni msimamo wao kufunga ni makruh kwa msafiri. Waqala ash-Shafi'iyya, wamekuja upande wa pili bani amzao ndugu zao wakasema la, sisi tunasema iliyokuwa bora afunge msafiri. Ahmad anasema bora kwa msafiri kutokufunga ni makruh. Ash-Shafi'i anasema bora kwa msafiri kufunga. Wasahihu, iliyokuwa sahihi insha Allah at-tafsil, kufafanua katika haya masala mawili baina ya kufunga na kutokufunga. Fa in kana al-fitru was-siyamu sawa, kama kufuturu na kutokufuturu au kufunga ni sawa kwake, hakuna tofauti. Akifunga kwake ni sawa, akifuturu kwake ni sawa, hakuna tofauti. Fasiyamu aula, kufunga ni aula. Atakwambia kwa nini. Wa idha kana yashuqu alayhi as-sawm, na kama saum inampa mashaka katika safari yake, kuna uzito fulani, kuna taabu fulani, falfitru aula, kufuturu ni aula. Imeeleweka? Na ukikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam itabainika kwako msimamo huo kwamba inazingatia mashaka katika safari. Je, katika safari upate tabu, unapata raha, unapanda ndege, unapanda basi, ukipanda meli huchoki, hakuna tofauti kwako baina ya kutembea barabarani kwenye makazi yako, kwenye makazi au kupanda meli kwako ni kawaida. Huyu ni kwake nini? Bora kufunga, kwa ajili ya aya wa antasumu khairun, ni khairi kwenu. Na itakuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuwa katika safari na anafunga kama hakuna mashaka juu yake. Walaks vile vile kama kuna mashaka ni bora kwa kutokufunga. Wadalil annahu sallallahu alaihi wasallam kana fi safar ولم يفطر إلا حين قيل له إن الناس قد شق عليهم الصيام. Alikuwa fi safar, katika safari, walam yuftir, na hakufungua, illa isipokuwa hina qila lahu, alipoambiwa inna an-nasa, hakika watu, qad shaqqa alaihim, wamepata mashaka, kuna mashaka juu yao, fi siyam, katika saum wanapata tabu, na wanakuona wewe umefunga hawataki kufungua. Yantadhiruna ma sataf'al, wanakuangalia wewe utafanya nini. Fadaa biqadahin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba aletewe glasi ya maji. Bismillah.
Fadaa biqadah, akaomba qadah ni glasi, min alma, katika maji, baada al-asr. Angalia subhanallah, yani baada al-asr tayari sala alasiri, sijui inaweza kusema saa 10, Allahu a'lam. Warafa'ahu, akanyanyua juu, ala fakhidhihi, juu ya paja yake, hatta raahu an-nas, inaonekana alikuwa juu ya kipando, watu wote wakamuona. Fashariba, akanywa, wannasu yanzuruna ilayhi, na watu wanamwangalia, liyaktadu bihi, ili wamwige. Fajia ilayhi, akafuatwa tena saa sallam, kuna watu walikuja kwake. Waqila, akaambiwa, inna ba'dha an-nasi qad sama, kuna baadhi ya watu hawataki kufungua, yani bado wameng'ang'ania kufunga, wana nia nzuri, kwa sababu mshafika saa 10 alafu. Faqala, angalia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika al-usa, hao ndio waasi, hao ndio waasi. Al-usa mara mbili kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahum samu, kwa sababu wao wamefunga ma'al mashaqqa, aliyekuwa kuna mashaka juu yao. Kwa hiyo dini yetu imesimama juu ya rahma. Wallahi hata mimi hata wewe unafika saa 10, hata kama kuna mashaka sio mbaki kidogo, utasema kesho inshallah nitaamka hali ya kuwa nimefungua, lakini leo nimeshafunga siache. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, na wengi wa masahaba waliacha. Baadhi ya masahaba kwa ajili ya pupa katika kheri wakaendelea, lakini Mtume sallam aliwaambia kwamba pupa yao haiko katika njia sahihi. Kwa hiyo ukiwa katika safari na unapata tabu, usijilazimishe, bali kufungua kwako ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake kuliko kufunga kwako. Kwa nini? Kwa sababu la darara wala dhirar. Wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam laysa min albirri, si katika wema, as-sawmu, kufunga, fi safar, katika safari. Akhrajahu muttafaqun alayhi alladhi istadalla bihi alhanabila. Hii hadith mahambali au mahanabila wameitumia hii hadithi ni dalili, dhehebu la kihambali wameitumia dalili ya kutokufunga katika safari, si katika wema kufunga katika safari. Hii hadithi imekuja am, imefafanuliwa hadithi zingine ambazo zimekuja. Fahadha khasun birrajul, hii hadithi imekuja khas kwa mtu fulani, alladhi ambaye raahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona, qad dhullila alayhi, amedondoka chini kwa ajili ya kuchoka na watu wamemfunika, yuko hoi, wannasu haulahu, na watu pembezoni mwake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, nani huyu? Faqalu hadha saim, wakasema huyu amefunga. Faqala, akaisema hii hadithi, laysa min albirri, si katika wema saumu fi safar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataki kukupa tabu juu ya tabu. Anajua kwamba safar ni kipande katika adhabu, au sio? Sasa kwa nini anashusha juu yao kipande kingine katika adhabu? Na ndio maana ametoa ruhusa kufungua katika safari. Tayib, mathalan hakuna mashaka, ameamua kufunga, jaiz. Lakini je, al-aula? Nasema kuna mashaka na tuache basi, tuache tuendelee kama tulivyosoma hivi. Fanaqulu, tunasema hadha khasun bihadha ar-rajul, hii hali ni khas kwa huyu mtu. Fayuqal, inasemwa laysa min albirri as-sawmu fi as-safar, si katika wema kufunga katika safari. Liman shaqqa alayhi, kwa yule ambaye saumu itampa mashaka, itakuwa itamsumbua, itakuwa nzito juu yake. Kahadha ar-rajul, mfano wa huyu mtu. Wala ya'umma kulla insanin sama, na hii hali au hii hadith hailengi kila mtu, la, bali ni yule ambaye mashaka yamezidi juu yake akashindwa kufunga, si katika wema kufunga katika safari. Tayib, swala lingine, wa idha qamat albayyinatu fi athna'i an-nahar, Ni swala muhimu sana. Umeamka asubuhi ikabainika kwako mchana, athna an-nahar, katikati ya mchana, saa 4, saa 3, saa 2, ikabainika kwako. Imebainika kwako nini? Anasema wadhalika mithl, na hilo ni mfano, an yakuna alladhi raahu fi makanin ba'id, aliuona mwezi, anatoka sehemu mbali akauona mwezi, wa hadara ila alqadhi, na akahudhuria mbele ya qadhi, fi nahar, mchana kabisa, wa shahida bi ru'yati alhilal, na akashuhudia kuwa yeye ameuona mwezi, na alqadhi akamuona huyu ni mwadilifu. Anasema mtunzi, wajaba al-imsaku walqada, ni wajibu kujizuia. Nini maana yake? Akisema imsak maana yake hakuna tena saum. Al-imsak anatumia neno la lugha. Ukisoma saum maana yake ibada yenyewe, lakini ukisema anajizuia maana yake hakuna saum, lakini lazima achunge hurma ya Ramadhan, utukufu wa Ramadhan, lazima ajizuie mpaka jioni, mpaka kuzama jua. Ni juu yake kujizuia, walqadha, na kulipa ile siku. Kuna khilaf, kuna ikhtilaf katika swala hili, sio kwamba ni kauli moja. Ama wujubu al-imsak, ama swala la wajibu wa kujizuia, fala shakka fihi, hakuna shaka juu yake, ni kwa ajili ya kubainika kwake katika mchana, na atataja sababu ni kuto kufunga. Kwa ufupi, kujizuia kwa sababu hajafunga, lakini anajizuia kwa ajili ya nini? Hishma ya Ramadhani. Wala a'lamu fihi khilafan, na anasema mimi sijui kama kuna khilaf juu yake. Wasahih kuna khilaf juu yake. Yeye mwenyewe anasema la a'lamu khilafan, mimi mwenyewe na kitabu hapa tusije naelezea khilaf katika swala hili. Kwa nini wanasema bishart kama hajakula, yeye alikuwa na nia ya siyam, la amepata taarifa bin nahar, hajakula wa anasema yumsik min nafsi al-yawm. Na umetumia hadithi ya يوم Ashura ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taarifa kwa kufunga saum يوم Ashura, na ilikuwa saum يوم Ashura ni fardhi kwao, wakajizuia minan nahar, na ilikuwa ni fardhi kwao. Wakaitumia hii hadithi ni qiyas, ni mfano katika swala hili kwa mtu ambaye ana taarifa minan nahar. Wallahu a'lam. Wala a'lamu fihi khilafan, anasema mimi sifahamu kuna khilaf katika swala hilo. Wa amma alqada, ama swala la kulipa, fa innahu yalzam, ni lazima juu yake kulipa, lianna min shuruti siyami alfardhi, ni miongoni mwa sharti za kufunga fardhi, an yanwiya qabla alfajr, kutia nia kabla ya alfajiri. Sawa. Sasa hao ambao wanajuzisha wanakuambia yeye alikuwa na nia ya kufunga Ramadhani, na msimamo wao kufunga Ramadhani nzima kwa nia moja inatosha. Kwa nini hasa katika siyam ambayo siku zake za kufululiza inatosha kutia nia moja? Anasema akipata taarifa min taarifa min an-nahar wanafunga. Lakini hii kauli ndio ilikuwa sahihi, hii kauli ni sahihi, na vile vile ni ina hadhi nzuri zaidi kwa ajili ya ihtiyat na hakiba katika dhima yako wewe, hutakuwa na shaka. وذهب شيخ الإسلام إلى أنه لا قضاء عليه. هيا ndege ametaja, anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah hakuna kulipa juu yake. Fayajibu al-imsak duna al-qada, yajibu al-imsak, anajizuia bila ya kulipa. Tayeb, atajizuia hali ya kuwa ile siku haisabiki. Ha? Kweli Ibn Taymiyyah anakusudia yeye ajizuie lakini asilipe. Nini maana yake asilipe? Maana yake siku ile inazingatiwa kwake na ni saum kwa Ibn Taymiyyah. Imeeleweka? Lakini naqulu, lakini sisi tunasema kaunu al-insani yaqdi yawman. Hii ni kauli nzuri alipoisema Sheikh hivi, ni kuwa wewe utalipa siku moja, wayubri'u dhimmatahu, Na anajitoa katika dhima, katika wasiwasi, ala yaqinin, na kubaki katika yaqin, khairan, ni khairi, min kaunihi ya'khudhu biqawli shaykh al-islam, kuliko kuchukua kauli ya Ibn Taymiyyah na ukawa na wasiwasi, je, ile siku inahesabika? Nilifunga mimi, sijafunga, itakubaliwa, haikubaliwi? Bora ufunge uache kauli ya Ibn Taymiyyah. Wa in kana lahu hadhun qawiyyun min an-nazar, licha kauli ya Ibn Taymiyyah ina nafasi nzuri katika ijtihadi, yani kauli yake ina nguvu fulani, ina nguvu fulani katika dalili na misingi ya istidlal. Tayib, swali lingine, wakadha haidun wa nufasa tahurata, vile vile mwanamke amepata tahara yake kutokana na siku zake mchana, nufasa amepata tahara yake, amemalizia siku 40 zake katika mchana wa Ramadhan. Fayaqulu almuallif, mtunzi anasema innahu yalzamuhuma shay'an, wanalazimika na mambo mawili. Alawwal, jambo la kwanza, al-imsak, kujizuia. Na hii kauli pia ina khilaf na mwenyewe atataja kujizuia. Kwa nini anajizuia? Kwa ajili ya heshima ya Ramadhani. Athani alqada, kulipa. Ama kulipa hakuna khilaf. Kwa nini? Kwa sababu siku ile wameikosa. Hadha qaulu almuallif rahimahullah, hii ni kauli ya mtunzi Ibn Uthaymeen wal-Hajjawi. والقول الثاني، قول ya pili, annahu la yalzamuhuma al-imsak, hailazimiki kwao kujizuia, ruhusa kula, ruhusa kunywa, kufanya mambo mengine. Kwa nini? Lianna an-nahar fi haqqihima ghayru muhtaram, kwa sababu mchana wao hauna heshima, yani tayari ile heshima ya Ramadhan kwao imeshavunjika, tena imevunjika kwa sababu ya kisheria. Kwa hiyo hakuna ithmi juu yao kuendelea na matumizi ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wao walifuturu bimusawwighin shar'i abaha lahum alfitr, tofauti na yule ambaye anaivunja saumu yake bila sababu ya kisheria. Tunamwambia wewe saumu yako imeharibika na unapata dhambi na lazima juu yako kujizuia mpaka jioni, sawa? Lakini hao walikuwa na udhuru ya kisheria. Sasa ukiwaambia wajizuie kwa sababu gani? Kwa dalili gani? Kwa hiyo ndio kauli ilikuwa sahihi, si lazim juu yao kujizuia. Ukiwaamrisha wajizuie lazima uwe na dalili. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe aliwapa ruhusa. Atasema yeye mwenyewe, anasema ghairu muhtaram, yani tayari mchana wao si muhtaram kwa kuto kufunga, tayari hauna heshima mchana hauna heshima kwao. Idh annahu, kwa sababu yajuzu lahum alfitr, ni inajuzu kwao kufuturu fi awwal an-nahar, katika mwanzo wa mchana, dhahiran, katika dhahiri, wa batinan, na katika siri. Wa hadha huwa alqawl arrajih, na hii ni kauli ilikuwa sahihi, wa sahih, na kauli ilikuwa sahihi, kauli iliyotangulia yenye nguvu na iliyokuwa sahihi. Arrajih ni yenye nguvu, wa sahih iliyokuwa sahihi, wallahu a'lam. Wa alayhi, na kutokana na hii kauli, fayalzamuhuma alqada'u faqat, inalazimika kwao kulipa tu basi, wala hakuna haja ya kujizuia, kwa sababu ruhusa, wanaendelea na kula, wanaendelea. Na kuuliza swali ustadh, mathalan swali, sheria inamruhusu ale aendelee na zile mubah, mambo ya halal, lakini akasema mimi nitajizuia lillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya heshima ya Ramadhan, anapata thawabu, anapata thawabu. Unajua kwa nini? Yeye anajizuia lillah. Jambo la kwanza, innamal a'mal binniyat, anataka radhi za Allah, nia yake nzuri. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yu'azzim sha'air Allah, atakaitukuza shaira. Shaira maana yake zile ibada za Allah, Na alama zake na dini yake subhanahu wa ta'ala. Fa innaha min taqwa, ni katika uchamungu wa moyo, alqulub, nyoyo. Sasa biidhnillah hakuna tabu juu yake, kwa sababu anafanya kwa khiari yake, atapata thawabu biidhnillah. Lakini kumlazimisha la, hakuna dalili. Tayib, qawluhu, swala lingine, wa musafirun qadima muftira, msafiri alikuwa katika ruhusa akafuturu kwenye safari, akaingia mjini kwenye makazi ndani ya mchana wa Ramadhani, saa 3, saa 2, saa 4, hukumu yake nini? Ay almusafir, yani ay maana yani almusafir idha rajaa ila baladihi, akirudi kwao, wakana muftiran, alikuwa tayari ameshafuturu fi safari, katika safari yake, fa innahu, hii imeandikwa kwenu fa innaha, wekeni sawa, si katika kosa langu mimi, ni kosa la mchapishaji. Fa innahu idha rajaa fi an-nahar, akirudi mchana, wajaba alayhi al-imsaku wal-qada, ni wajib juu yake kujizuia mpaka jioni na kulipa. Unasemaje Sheikh Ustadh Samit? Ni wajibu juu yake kujizuia? Si wajibu. Kwa nini? Kwa sababu je, alifuturu kwa sababu ya kisheria? Ndiyo. Kwa hiyo si lazim juu yake kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu yeye alifuturu kwa sababu ya kisheria, si kwa sababu zake mwenyewe, la, kwa sababu ya kisheria. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemruhusu. Sasa kusema ni wajibu juu yake, dalili, tupe dalili. Kulipa hakuna mjadala, ijma, hakuna khilaf. Ndio maana nasema wal qawl athani fi almas'ala, kauli ya pili katika suala hilo, annahu la yalzamuhu al-imsak, si lazim kwake kujizuia, li'annahu yajuzu al-fitru, la yajuzu lahu, inajuzu kwake al-fitru fi awwal an-nahar, katika mwanzo wa mchana, dhahiran wa batina, katika dhahiri na vile vile katika siri. Anamaanisha nini akisema dhahiran wa batina? Nani atupe faida? Kwa nini anasema katika dhahiri inajuzu kwake kufuturu na katika siri inajuzu kwake kufuturu? Unajua nakusudia nini? Dhahiran wa batina, yani kula dhahiri. Ismu musafir ana udhur, anasema nakula dhahir wa batinan, na anakula katika siri. Na kama alikuwa yeye na mke wake, ruhusa inaendelea kwao, kwa sababu hawana saumu na uliacha saumu kwa sababu ya kisheria. Wa hadha alqawlu huwa sahih. Ustadh kuuliza swali, je, akijizuia kwa ajili ya jamii, kwa sababu watu hawatakuelewa, Wewe mashaallah lihya nusu saa, alafu nakunywa maji katika mchana wa Ramadhani, watu watasema huyu ni sheikh ametoka safarini, inawezekana na swala katika fiqh inasema akirudi kutoka, wataelewa hivi watu? Angalieni jamani, astaghfirullah. Siku hizi mashekhe mpaka mashekhe pia yani, kwa hakuna haja kuzingatia jamii. Sisi tunasoma masail tu, lakini kuna mambo mengine lazima yaangaliwe. Namba 10 au ukurasa wa 10, qauluhu wa yusannu limaridhin yadhurruhu. Yusan yani ni sunna kwa mgonjwa maradhi yake yanamdhuru, ni sunna kwake nini? Kufuturu na kuto kufunga. Wasahih anna almarid, ya kwamba mgonjwa idha kana as-sawmu yadhurruhu, kama saumu inamdhuru, anna as-sawma haram, ni haram kufunga, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajamkalifisha juu ya uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hajamkalifisha Allah, amemkataza asijidhuru. Naam, kwa hiyo haifai kwake kufunga.
Mpaka apone atakuja kulipa. Wasawabu anna almusafir, tunarudi tena katika swala la msafiri, anasema iliyokuwa sawa sawa kwa msafiri, lahu thalathu halat, ana hali tatu. Alla yakuna lisawmihi maziya ala fitrihi wala lifitrihi maziya ala sawmihi, hakuna tofauti, hakuna ubora katika saumu yake juu ya kufuturu kwake, wala hakuna ubora katika kufuturu kwake juu ya kufunga kwake. Nini maana yake maelezo hayo? Maana yake kufunga kwake ni sawa na kufuturu kwake sawa, yeye haoni tofauti. Imeeleweka? Tayeb, anasema fa fi hadhihi alhal, huyu mwenye hii hal, yakunu as-sawmu afdal, kufunga kwa huyu ni bora. Wa hadha ma dhahaba ilayhi ash-Shafi'i rahimahullah, na hii huu msimamo wa Imam Shafi'i, dhahaba ilayhi, msimamo uliochagua Imam Shafi'i rahimahullah. Imeeleweka? Jambo la kwanza ni sawa sawa kwake, tunamwambia bora kufunga. Jambo la pili, an yakuna alfitr arfaq bihi, iwe kufuturu kwake ni aula, ni afadhali kuliko kufunga, kwa maana akifunga anapata mashaka fulani. Fanaqulu lahu fahuna, hapa tunamwambia, naqul, tunamwambia alfitru afdal, kufuturu ni bora. Kwa nini? Kwa sababu anapata taabu, anapata uzito katika saumu yake. La tatu, an yashuka siyamu alayhi mashaqqatan shadida, huyu anapata mashaka, lakini mashaka yake ni makubwa kuliko namba ya pili. Yani saumu inamtesa, mateso si ya kawaida, ghair muhtamala, yani mashaka ambayo hayastahimiliki. Fahuna yakunu saumu, hapa saumu inakuwa kwake fi haki, katika haki yake, haraman, ni haramu. Kwa hiyo ukimwona mtu hali yake yani anapata tabu sana, mwambie wewe haifai kufunga, lakini anapata tabu kidogo, mashaka fulani, lakini si kama huyu namba tatu, namwambia bora kufuturu. La, hapati tabu wala hapati huyu, tunamwambia bora kufunga. Imeeleweka swala hilo? Ha? Hujanielewa? Tayib, kwa ufupi ni sura tatu. Kuna mmoja ukienda Tanga unapanda basi, au sio? Hakuna tofauti kwake baina ya kupanda daladala kutoka MSAUD mpaka wapi? Tafuta Kariakoo. Kuna tabu katika mchana wa Ramadhani, au kwenda Magomeni mathalan, tusiende mbali, na baina kwenda Tanga hakuna tabu. Yani nakusudia kuna tofauti fulani lazima, lakini nakusudia yeye kwake ni kawaida. Huyu nini hukumu yake? Afunge katika safari au aendelee na au asifunge? Kufunga bora, kwa ajili ya aya kauli Allah, wa antasumu khairun lakum. Sehemu ya pili, anafunga safari mpaka Dodoma, lakini jani anapata tabu, anapata kiu, anateseka, anapata kiasi fulani, lakini anakereka katika safari yake, saumu inampa shida fulani. Huyu tunamwambia ipi bora kwake? Kufuturu, kwa ajili ya hadithi ya Mtume, kwa ajili ya rukhsa ya kufuturu katika safari. Man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun, atalipa katika siku nyingine min ayyam ukhra. Sura ya tatu, akifunga anadondoka kabisa. Huyu tunamwambia haifai kufunga, sawa, katika safari nakusudia, naam. Lakini akidondoka kwenye makazi, sura yake itakuja hukumu yake inshallah. Tayib, swala lingine, in aftarat hamil, mjamzito akifuturu, au murdhi, au mwenye kunyonyesha, khawfan ala anfusihima, hawa wawili wamefuturu kwa kuhofia juu ya nafsi zao, nafsi zao tu, hapa si watoto wao, la, nafsi zao. Anasema qadatahu faqat, wanalipa tu, wanalipa saumu. Wala wa ala waladayhima, Qadatahu faqat. Tayib, wamefuturu wa ala kuhofia juu ya wa ala waladaihima qadatahu, wamehofia juu ya nafsi zao na watoto wao, sawa? Au wamehofia juu ya watoto zao, watakuja kuelezea ufafanuzi. Anasema wa at'amata, wanalipa alafu wanalisha, an kulli yawmin miskina, kwa niaba ya kila siku maskini moja watalisha. Narudia tena, kuna sura mbili hapa na ufafanuzi wake itakuja. Wamefungua kwa ajili ya nafsi zao, tusije tukapata madhara. Huyu mjamzito nikifunga nisije nikapata madhara mimi mwenyewe, si mimba yake, la, yeye mwenyewe. Na wa pili ana mtoto wake anamnyonyesha, asije akapata yeye madhara kwa kumnyonyesha na hali ya kuwa na njaa. Wakaamua kufuturu. Hapa juu yao nini? Kulipa tu, sawa. Tayib, hofu juu ya watoto au kwa mujibu maelezo juu ya watoto, ala waladaihima, juu ya watoto wake, watoto wao. Anasema hapa qadatahu, wanalipa zile siku mbili. Qada yani kulipa, tahu kwa sababu wako wawili, wanawake wawili, qadatahu siku mbili watazilipa. Wa at'amata, na wanalisha kwa niaba ya kila siku. Zile siku wameziacha katika Ramadhani watalipa maskini kwa niaba ya kila siku. Tutakuja kusoma ufafanuzi wake. Kwa nini wanalisha? Kwa nini? Anasema afada almuallif, mtunzi ametupa faida. Afada annahu yajuzu, ya kwamba inajuzu lilhamili, mjamzito, walmurdi, na mwenye kunyonyesha, an tuftira wafturu wa in lam takuna maridataini, hata kama hawatakuwa wagonjwa. Wadhalik, na hilo kwa sababu lianna alhamil, kwa sababu mwenye mimba mjamzito, yashuku alaiha saum, saumu inakuwa ngumu juu yake, nzito juu yake, min ajli alhamli, kwa ajili ya ujauzito, kwa ajili ya mimba yake. Walianna siyamaha, na kwa sababu saumu yake, yumkin an yuathira ala numuwi tifli, kwa sababu saumu yake inaweza ikaleta athari mbaya, yuathir, ikaleta athari si nzuri juu ya ukuzi wa mtoto wake, yani maendeleo ya mtoto wake. Wakadhalik, vile vile fil murdi'i, katika yule mwanamke ambaye ananyonyesha, idha samat, akifunga, yaqillu labanuha, maziwa yake yanapungua kwa ajili ya njaa, kushinda na njaa. Fayatadarrar bidhalika at-tifl, hatima yake mtoto wake atapata madhara. Walihadha, na kwa hilo, kana min rahmatillah, ilikuwa katika rehma ya Allah, Allahumma lakal hamd, an rakhasa lahuma fil fitri, Allah amewapa ruhusa katika kufuturu. Fayajibu alayhima alqada, ni wajib juu yao kulipa. Hakugusa hapa kulisha, anataka kuja kutaja sasa hivi haya maelezo katika sura tatu. Ama suala kulisha, al-it'am, kwa nini wanalisha? Zinakuja katika kulisha, kunakuja katika hali gani? Falahu thalathu halat, katika sura tatu wanalisha. Jambo la kwanza au sura ya kwanza, an tuftira khawfan ala anfusihima, wakifuturu hao wanawake wawili, mjamzito na mwenye kunyenyesha, kwa ajili ya hofu, wasiwasi juu ya nafsi zao. Fataqdiyani faqat, hapa hakuna kulisha juu yao, nini? Kulipa tu, wala ziyadata ala dhalik, na hakuna ziada zaidi ya kulipa. Kwa nini? Anakuambia kwa sababu walihofia juu ya nafsi zao. Jambo la pili, an tuftira khawfan ala waladayhima, wanafuturu kwa kuhofia juu ya watoto wao. Sura ya kwanza hofu juu ya nafsi zao, sura ya pili juu ya watoto, si wao, lakini wao si wamefuturu. Kwa maana kuna sura mbili, kuna iftar wamefuturu, lakini sababu yake alkhawf juu ya hao watoto. Fataqdiyani, Wanalipa. Watut'iman, na wanalisha, an kulli yawmin, badala ya kila siku maskini moja, au kwa niaba ya kila siku kulisha maskini moja. Anasema amma alqada, ama swala kulipa, fawadih, swala liko wazi linafahamika kwa nini wanalipa, liannahuma aftarata, kwa sababu wamefuturu. Wa amma al-it'am, ama swala kulisha, faliannahuma aftarata, kwa sababu wamefuturu, limaslahati ghairihima, kwa ajili ya maslahi ya wasiokuwa wao, watoto wao. Falazimahuma al-it'am, ndio maana wanalisha. Kwa maana sisi tutalipa kwa sababu tulifuturu, na tutatoa fidia kulisha kwa ajili ya iftari ilikuwa kwa ajili ya hawa watoto, ndio maana wanalisha. Kuna sura ya tatu, an tuftira khawfan ala nafsayhima wa ala waladayhima, na hii sura inakuja pia, wakafuturu kwa ajili ya zote mbili, nafsi zao na vile vile watoto zao pamoja. Hapa nini hukumu yake? Anasema yote khawfan ma'an, pamoja. Falmuallif sakata, mtunzi hapa amenyamaza, hakutoa msimamo an hadhihi alhala, juu ya hii hali, yeye akatoa msimamo. Wa arjahu alaqwal indi, na kauli yenye nguvu kuliko kauli zingine kwangu mimi, fi hadhihi almas'ala, katika suala hilo, annahu yalzamuhum alqada faqat, ni lazima kwao kulipa. Wallahi ndugu zangu katika imani, haya masuala ni muhimu sana na tunayakuta katika, mimi mwenyewe na msimamo tofauti na misimamo ya kulisha kabisa, ya kulipa kwa mjamzito na mwenye kunyonyesha. Nasubiri kufika mwisho alafu nitasema. Si msimamo wangu, unafuata baadhi ya maulama. Tayib, anasema mimi naona yalzamuhum alqada faqat, ni kulipa tu, duna al-it'am, bila ya kulisha, lianna ghayata ma yakun, kwa sababu sana sana asilimia kubwa katika suala hilo, annahuma, ya kwamba wao hao wawili wanawake, mjamzito na mwenye kunyonyesha, kalmaridhi walmusafir, ni hukumu yao inafanana na mgonjwa na msafiri. Mgonjwa na msafiri si wana ruhusa, na baadaye watakuja kulipa, na hao vile vile wana ruhusa na baadaye watakuja kulipa. Fayalzamuhuma alqada'u faqat, basi ni lazima kwao walipe tu. Tayeb, msimamo mwingine, dalili ni kuna rai nyingine kwa ahlul ilm walisema hakuna kulipa, bali juu yao ni kulisha, hawadaiwi kabisa. Huu msimamo ni mzuri na unafanana na hali zetu na udhaifu wetu. Nakupa mfano, katika mwezi huu wa Ramadhani, wewe na mke yuko katika mwezi wa 9 au wa 8 au wa 7, mara nyingi wanakuwa hawawezi kufunga. Kweli si kweli? Anatapika, anateseka, yuko katika hali mbaya, Allahu alam. Tayib, hawezi kufunga Ramadhan siku 30. Ukisema lazima alipe, baadaye atakuja kulipa, anadaiwa siku ngapi? 30. Allah akajalia baada ya miezi mitatu ukapata mtoto. Mtoto anahitaji kunyonyeshwa muda gani? Miezi, miaka miwili, miaka miwili. Kuna Ramadhani ngapi? Huko mbele anaweza kukutana na siku 30 hali yako yeye ananyonyesha mtoto bado anahitaji maziwa. Sawa? Ukisema atalipa tena, zinaongezeka idadi siku ngapi? 60. Qadara Allah, amemaliza Ramadhan akapata mimba tena, hayaendelee kuhesabu huko mbele, anaweza kawa ni siku 90 anadaiwa. Ibn Abbas wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma na baadhi ya matabi'in wakubwa wanasema hakuna kulipa juu yao, bali juu yao kulisha kwa niaba ya kila siku maskini. Basi mimi nilipoteseka katika mazingira yangu niliona hii fatwa ya Ibn Abbas wallahi inafanana na roho ya kisheria na rahma yake, kwa sababu wanawake wanapata tabu sana.
Wallahi wanapata tabu sana. Kwa hiyo hii kauli ya Ibn Abbas na kauli ya Ibn Umar tena inatosha kuwa ni kauli ya Ibn Abbas na Ibn, hatusemi ni maasumin, lakini kauli imeshukuliwa na Ibn Abbas na Ibn Umar, tuko pamoja nao. Na hii ni kauli ya Sheikh Al-Albani katika zama zetu, na kauli yangu mimi, na itakuwa kauli yako. Subiri upate wanawake wake wawili, alafu utaona. Qawluhu wa man nawa as-sawm thumma junna au ughmiya alayhi, atakainuia saum, maana yake anania kufunga kesho, halafu junna, amepata jununi, amekuwa majnun, akili yake kwa heri imetoka akili yake, au amepoteza fahamu, alizimia. Anasema jamia nahar, mchana mzima kuanzia alfajr mpaka kuzama jua. Walam yufiq, na hakushtuka, juz'an minhu, sehemu yote katika mchana. Lam yasihha saumuhu, saumu yake tena si sahihi. La inama jamia nahar, hii ibara ya la inanichanganya mimi na kupata muda ya kuangalia, sijui ni kosa katika uchapishaji, inawezekana, wallahu a'lam, anataka kusema li'annahu nama jamia nahar. Kwa nini? Kwa sababu sentence iliyopita ndio inakaa na hii maana. Anasema hakushtuka kabisa, na imetangulia anasema ughmiya alayhi jami'u nahar, mchana mzima yeye amelala. Sio amelala, amepoteza fahamu. Anasema la, saumu yake si sahihi li'annahu nama jami'a nahar, wallahu a'lam. Na hisi ni hivi li'annahu, kwa sababu ukitaka kubaliana na mimi katika hilo inshallah sawa. Ukisema mimi nitasubiri mpaka itakapokuja siku nitakujua mimi mwenyewe pia sawa, kwa sababu amelala mchana mzima. Wayalzamu almughma alayhi alqada, ni lazima juu yake nini? Kulipa. Almughma alayhi, alipoteza fahamu, alizimia. Lakini kuna kauli nyingine, subiri tumalize kwanza. Hadhihi ashiya mutashabiha, hivi vitu vinafanana, wa ahkamuha takhtalif, na hukumu zake zinatofautiana. Aljunun idha junna, akipoteza akili kimtoka, poteza akili, pata wazimu. Idha junna min qabli alfajri, kuanzia kabla ya alfajiri, hatta gharabat ash-shamsu, mpaka kuzama jua, fala yasihu saumuhu. Hapa hakuna mjadala, kwa sababu kuanzia kabla alfajiri akili imeruka mpaka kuzama jua akili haijarudi. La yasihu saumu, si sahihi. Wala yalzamuhu alqada, wala hakuna kulipa juu yake. Kwa nini? Liannahu laysa ahlan, hayuko tayari lilwujubi, kwa ajili ya kubeba uwajibu. Na wanaitumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufi'a alqalam, alqalam yani alfardh, fardh imenyanyuliwa katika umma wangu kwa wa anil majnun, wal majnun hatta yaqil, mpaka akili yake irudi. Sawa? Naam. Almughma alayhi, hili la pili, kwa maana hakuna kulipa juu yake wala hakuna yani hadaiwi wala saumu yake si sahihi, kwa sababu hayupo kabisa. Naam. La pili, almughma alayhi, alipoteza fahamu au alizimia. Idha ughmiya alayhi jamia an-nahar, mchana mzima, fala yasihhu saumuhu, saumu yake si sahih, liannahu laysa biaqil, kwa sababu hana akili iliyo, sijui niseme iliyokamilika au kabisa hana akili. Lakini yalzamuhu alqada, Lakini inamlazimu kulipa li'annahu mukallaf, kwa sababu yeye bado taklif inawezekana kushuka juu yake, anakalifishwa, kulazimishwa bado. Kwa nini? Kwa sababu hii ni hali ya mara moja, si kawaida yake wala si hukumu yake ya moja kwa moja. Wa hadha qawlu jumhuri ulama. Jumhur manake wengi wa ahlul ilm ndio msimamo wao. Kuna kauli nyingine, ameingia katika saumu mpaka saa 2 saa 3 akapata mtihani fulani, imma amegongwa au akili yake imeruka au alipoteza fahamu na akili imerudi kabla al-maghrib au baada al-maghrib, wanasema saumu yake ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu akili imetoka bila ya khiari yake, hali ya kuwa yeye alikuwa ndani ya saumu. Lakini kauli mimi na wasiwasi nayo, bora kulipa, kujitoa katika wasiwasi na mashaka kuliko kuwa na, bora kuwa na yakini, bora kuliko na mashaka. Jambo la tatu, naim, alilala, saumu yake sahihi, wala qadaa alayhi. Tayeb, ustadh, naam, unaitwa nani? Nasahau jina lako. Ali. Kuna mtu amesali alfajr akapiga usingizi mpaka adhana almaghrib. Wallahi wapo watu kama hivi, kweli usiku kweli, mchana wao usiku na usiku wao mchana. Wapo watu kama hivi wanalala mpaka anakuja naamshwa. Nimeishi nao niliokuta Saudi Arabia, na wengine nimeishi nao katika nyumba moja, analala alfajr na wengine kabla alfajr, sio alfajr, anakesha mpaka anasikia adhana analala, anakuja naamshwa. Siku ambayo atakuwa na juhudi fulani na khairi fulani, naamka saa 11 12, anachukua tende zake, anazurura nje, anasubiri adhana. Hukumu yake nini huyu? Saumu yake si sahihi na lazima alipe, ha? Au Allahu alam. Ustadh, kutokana na misingi tuliyosoma, nini hukumu yake huyu? Yani zile sura misingi ya saumu imepatikana kwake, ha? Hana vikwazo ambavyo vinamzuia asifunge. Leo amelala tu, sura ya saumu ni sahihi, hakuna kulipa juu yake, lakini tatizo katika malipo, atalipwa juu ya saumu yake. Hii ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'ama wa sharaba. Kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala hana shida na mja wake kushinda na njaa na kiu, kama hakuna taa wala ibada. Na lengo la Ramadhan la'allakum tattaqun. Sasa hii ni taqwa. Naam. Qawluhu wayajibu ta'yinu an-niyya min al-layli. Hii ni swala lingine muhimu sana, swala la kulala na nia. Ni wajibu juu yake kuainisha nia min al-layli, kuanzia usiku, lisaumi, kwa ajili ya kufunga, kila yaumin wajibin, kila siku ni wajibu kuainisha nia. Yani unanuia kuhudhurisha nia katika moyo wako kwa ajili ya kufunga kesho. Na mimi nataka kufanya tambihi ndogo, hasa katika jamii yetu ambayo tunaishi katika ya kuhudhurisha nia katika mdomo. Imekuwa ngumu kuhudhurisha nia katika peke yake, moyo inakuwa ni ngumu. Yani nia, yani maana ya nia imeharibika katika jamii yetu, na hali ya kuwa maana ya nia ile hisia ambayo itagonga katika moyo wako tayari ni nia. Yani mimi nilipotoka, ustadh aliponipigia simu, ustadh, vipi ratiba ya kesho? Kwanza imekuja katika kesho inshallah, nia imeshaingia. Sikumwambia subiri Sheikh Samit, na waitu kwenda kesho mlimani kwa ajili ya, hakuna. Ndio maana alfuqaha wanasema nia mahalluha alqalb, inaweza ikaingia katika moyo wako, nataka kuoa, Tunakuja katika fikra fulani, hisia fulani inagonga katika moyo, ndio nia. Na maana yake fi lugha wanasema nia iradatul qalbi, ni matakwa ya moyo basi, wala hakuna haja ya kuvuta pressure wala kumeza mate wala kutoa la, wala hakuna haja. Wanasema wanakosea wallahi. Kuna maulamaa wakubwa miongoni mwa ulama wa Kishafii wanakataa swala la kutamka nia. Wanasema Abu Abdullah Az-Zubairi ni mmoja katika wafuasi wa Imamu Shafi'i, hakumuelewa Imamu Shafi'i katika lafzi yake alipogusa swala la nia. Alisema Shafi'i illa salah fa innaha kalhajji, fa inna salah illa isipokuwa sala fa innaha kalhajji, mfano wake mfano wa hija, yajibu fiha dhikr, ni wajib ndani yake dhikr. Dhikr anakusudia Shafi'i katika sala lazima ulete dhikr. Dhikr nini maana yake? Walitafsiri wale wakubwa wa Mashafi'i kina Abu Ar-Rabi' Abu Ar-Rabi' ibn Sulaiman katika wafuasi wa Imam Shafi'i na rafiki zake, wale maulama wakubwa wa Mashafi'i An-Nawawi, As-Suyuti, Suyuti Allahu alam, walitafsiri hii kauli kwamba الذكر في الصلاة Allahu akbar. Alikuja huyo wafuasi wa Imam Shafi'i akaitafsiri الذكر bikutamkania kwa kulinganisha na alhajj, kwamba alhajj wewe unaitamka ihramu alhajj, unasema labbaik allahumma hijja, labbaik allahumma umra. Maana yake unaingia moja kwa moja katika ibada ya hija au ibada ya umra. Akasema vile vile sala, nawaitu an usalli adh-dhuhr, ni sawa sawa na kusema labbaik allahumma hijja au labbaik allahumma umra. Wakamwambia la, hujaelewa. Tamko la hija ni sawa sawa na tamko la dua al-istiftah. Tunaelewa dua ya kufungulia sala, al-istiftah ni dhikr, ni katika sheria na mfano wake vile vile takbir ni sawa sawa na takbir, dhikri iliyothibiti katika sheria vile vile katika hija, kusema labbaik allahumma umra, labbaik allahumma hija ni dhikri iliyothibiti katika sheria. Lakini wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha sisi tuihamishe nia kutoka nyoyo zetu kuipeleka katika ndimi zetu. Hata Shafi'i hakuna katika maelezo yake maneno yalikuwa wazi katika swala hilo. Aliandika al-Umm, aliandika kitabu chake Risala, aliandika kitabu chake vitabu vingine vya Imam Shafi'i, hakuna vitu kama hivyo. Ni fahamu fulani alafu umeenea katika washafi'i wa mwisho waliokuja katika zama za mwisho. Na hata hivi Ash-Shafi'i kama itakuwa ni kauli Shafi'i asema at-talaffuz bin-niyya sunna. At-talaffuz bin-niyya, je, watu sasa hivi katika zama zetu jinsi wanavyosisitiza kung'ang'ania katika nia kuitamka katika ulimi, ni sura yake sura ya sunna? Unamkuta imamu katika sala bado haja imamu anasoma al-Fatiha na bado us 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 far far, anataka kutamka ra peke yake, anataka kutamka dad far mpaka ana rukuu, anakuja shetani anamwambia haya haraka, Allahu akbar, nia inatamkwa haraka, mbona haijatamkwa mwanzoni? Allah subhanahu wa ta'ala anasema atuallimuna Allah bidinikum, unamwambia Allah mimi nataka kusali raka 4 salatu dhuhur nyuma ya imam, Allah hajui. Lidhalika Ibn al-Qayyim anasema hii sura haifanyiki illa kwa mtu ambaye ana khabal bil aql, yani kiakili, yani akili yake haijakaa vizuri. Na ukiangalia kweli, kwa nini zinachaguliwa baadhi ya ibadat na baadhi ya amali hazichaguliwi? Mimi sasa hivi ustadhi andaa na waitu kula chakula cha mchana wali na nyama, utamwona Abu Zakariyyah vipi huyu? Au nawaitu kwenda kumposa Saida, Samira, Aisha, Fatima, hii si ibada ha? Kwa nini sasa? An-niyya mahalluha alqalb, sah. Wallah subhanahu wa ta'ala anajua nia zetu.
Siku moja nimeshawahi kutaja, nimesali jirani na mtu, sisi katika salatu al-asr, na yeye anasema usalli fardha adh-dhuhri baada as-salah. Namwambia ustadhi, wewe unasali adh-dhuhra wal asr? Akasema al-asr. Nilikusikia unasema usalli fardha ya dhuhuri, akasema hapana al-asr. Namwambia ulikuwa mbali. Na hii ni dalili kwamba nia sehemu yake hapa, sio hapa, na ndio maana ulimi umekwenda tofauti na moyo wako. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Tayeb, tunaendelea. Afwan ndugu zangu katika imani, sikusudii kufanya istihzai na kusudia kuelimisha. Wallahi alazim, kama umezoea kutamka nia, acha. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anajua nia yako, na wewe umekuja kwa ajili ya kufanya ibada, unatosha, wala hakuna haja. Kuna baadhi ya watu wanasema basi mimi sitamki katika mimi sitamki katika ulimi, lakini naisoma nia siri. La, la, kwa sababu bado hii si sehemu yake kusoma katika siri. Nia haisomwi, nia haisomwi. Nafikiri tunaelewana, yani unaelewa lengo langu na kusudio langu. Nia haisomwi. Ukitaka sasa hivi kwenda hamam kwa ajili ya kutawadha, kuna haja ya kusoma nia katika siri? La. Basi mzee wangu mmoja msikitini, miaka 6, anamwambia maelezo haya, anazungumza. Siku moja amesema asalamu alaykum, usalli fardha adh-dhuhri, miaka 6 kashazoea yani. Nasalullah alhidayah, nasalullah alhidayah, Allah yaghfir lilmuslimin walmuslimat. Watu wa nia nzuri wanataka radhi za Allah, lakini hii si njia yake. Lianna sauma tuko wapi? Lianna saum tayari, lianna sauma alyawmi kamilan, kwa sababu kufunga siku nzima la yatahaqqaq, haikamiliki illa bihadha. Nimeruka. Sawa sawa. Afadana almuallif, lakini baina ya mabano tayari ni lazima kuainisha nia min al-laili, na kuainisha hapa maana yake kuhudhurisha katika moyo. Kuhudhurisha katika moyo kesho ni wajib, ni nitafunga. Anasema ametupa faida mtunzi Allah mrehemu, anna nia wajiba, ya kwamba nia ni wajib, wa annahu yajibu ta'yinuha, na lazima iainishwe aidan vile vile. Fayanwi siyam, lazima nuye saum an Ramadhan, kutokana na Ramadhan yote, au an kafara, au kutokana na kafara ya kulipa. Anadaiwa, alimuingilia mkewe katika mchana wa Ramadhan, kafara siku ngapi? 60. Kwa hiyo akitaka kufunga lazima alale na nia ya kufunga siku 60 au miezi miwili, au an nadhrin, au kutokana na nadhiri. Mimi ewe Allah ukinijalia kufanyikiwa katika jambo fulani nitafunga siku 3 au siku 2, au lazima aweke nia kabla hajalala. Kwa nini? Kwa sababu ni saumu ya fardh. Katika saumu ya fardh ni wajib kulala na nia, au ma ashbaha dhalik, au mifano yake tofauti na nia katika funga ya sunna. Si lazima ulale na nia yake, unaweza ukanuia hata katika mchana, itakuja insha Allah. Wa qawluhu min al-layli, ni katika usiku, lisaumi kulli yawmin, kwa ajili ya kila siku ni wajib kunuia kila usiku. Lianna sauma al-yawmi, kwa sababu funga ya siku kamilan, siku nzima kuanzia asubuhi mpaka uzama jua, la yatahaqqaq, haikamiliki saumu yake, haiwe hakika illa bihadha, isipokuwa kwa kunuia tangu usiku. Faman nawa ba'da tulu'i al-fajri, yule ambaye atanuia baada ya kuchomoa kutoka alfajiri ya ukweli, nakusudia sio alfajiri ya uongo, la, alfajiri ya ukweli. La yuqal, haisemwi innahu sama yawman, haisabiki amefunga siku nzima. Aminuia saa 2, saa 12 tayari alfajiri imeshaingia, time ya sala imefika. La, tunamwambia wewe hujafunga siku iliyokamilika. Falidhalik, kwa hilo yajibu lisaumi kulli yawmin, kulla yawmin, ni wajib nia kwa ajili ya kufunga kila siku. Wajibun an yanwiyahu qabla tulu'i alfajri, ni lazima ahudhurishe nia kabla ya kufika alfajiri au kutoka alfajiri, kuchomoza alfajiri. Wa hadha maana qawli almuallif, Na hii ni maana ya kauli ya mtunzi Allah mrehemu, min al-layli, yani kutoka usiku au tangu usiku au kuanzia usiku. Walaysa bilazimin an tubayyit an-niyya qabla an tanam, si lazima ni kulala na nia kabla ya kulala, yani kuhudhurisha nia afwan kabla ya kulala si lazim. Lazima niweke nia kabla ya kulala, si lazim nasema. Bali alwajib alla yaqlu'a alfajr, iliyokuwa wajib alfajiri isichomoze isitoke, illa waqad nawaita, isipokuwa nia yako tayari imeshahudhurishwa. Liajli an tashmala an-niyya, ili nia yako ikusanye jamii ajzaa an-nahar, inee katika mchana mzima. Lakini ahyanan ni muhimu kulala na nia. Kwa nini ustadh? Ustadh, ili usiende mbali na mimi niwe jirani na wewe. Kwa nini saa nyingine kuna haja ya kulala na nia? Naam, unaweza ukapitiwa ukaamka saa 2 au saa 1 au saa 12 au hata kabla ya salatu alfajr, lakini tayari alfajiri imeshapita, imeshaingia, inakuwa tayari umeshaikosa ile siku. Bora ulale na nia. Yeye anakusudia yule ambaye ana nia ya kuamka. Lakini sisi tumejaa madhambi, tumejaa udhaifu, tumejaa. Wadalilu dhalik hadith Aisha, dalili ya kulala na nia au ya kuhudhurisha nia kabla ya alfajiri, hadith Aisha marfu'an. Nini maana yake marfu'an? Ni kufupisha qala sallallahu alaihi wasallam, unasema marfu'an yani naipandisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man lam yubayyit as-siyam qabla al-tulu'i al-fajr, yule ambaye halali na nia ya siyam kabla ya kuchomoza alfajiri, fala siyama lah, hana siyam, hana saum. Akhrajahu ad-Daraqutni wal-Bayhaqi. Wal-murad siyam al-fard, lengo hapa ni saumu ya faridha. Tayib, lingine wa qawluhu li sawmi kulli, bado anafafanua kipengele cha kwanza. Wa qawluhu li sawmi kulli yawmin wajib. Allahu akbar. Tumalizie kipengele cha inshallah. Li sawmi kulli yawmin wajib, ni kwa ajili ya kila siku nia yake ni wajib. Ay yajib an yanwi, ni wajib weka nia kila yawmin min al-layl, kila siku katika usiku. Famathalan, mfano fi Ramadan yahtaj ila 30 niyya, katika mwezi mzima katika Ramadhan anahitaji nia ngapi? 30. Wa binaan ala dhalik, na kutokana na jambo hilo, lau anna rajulan, mfano angepatikana mtu nama baada al-asr, anakupa mfano, kuna mtu amelala baada ya alasiri fi Ramadhan, katika Ramadhan, walam yastayqid, na hakuamka illa ba'da tulu'i al-fajri, akapitiliza mpaka baada ya alfajiri. Kapiga ndefu ha? Astaghfirullah alazim, la hawla wala quwwata illa billah. Allah tuhifadhi. Illa ba'da tulu'i al-fajr min al-ghadi, katika siku ya pili, lam yasihha sawmuhu, saumu yake si sahihi. Li'annahu lam yanwi, kwa sababu hakulala, hakuweka nia, hakuhudhurisha nia, wala hakulala na nia. Sikusudia hakulala na nia, haitakiwi kulala na nia min al-asr, ile sio nia. Nia inaanza min al-layl, yani baada al-ghurub. Lakini yeye akisema mathalan mimi niweke, bora niweke nia sasa hivi kuanzia saa 10, hapana, min al-layl, lazima katika usiku. Li'annahu lam yanwi hadha al-yawm min laylatihi, hakunuia kufunga ile siku yake tangu usiku wake, kuanzia usiku wake. Wa hadha al-mashhur min al-madhhab, na hii kauli ndio iliyojulikana katika dhehebu la Hanbali. وذهب بعض أهل العلم، سمام بعض العلماء، إلى أن ما يشترط فيه التتابع، ya kwamba ibada ambayo ni sharti, ni lazima ndani yake kufululiza, ni katika sifa yake kuna sifa ya kufululiza.
Kama Ramadhani hivi siku 30 au kafara siku 60 mathalan, takfi fihi niyya, takfi fihi niyya fi awwalihi. Wanasema inatosha katika hii ibada nia moja katika mwanzo wake. Unahudhurisha nia ya kufunga Ramadhani nzima, yani unasubiri mathalan mwezi umeandama, unahudhurisha nia ya mwezi mzima, basi unatosha, unalala, unaamka, unalala, unaamka, wala hakuna wasiwasi kwako. Ila kuna hali fulani ya kuvua, yani hii sura anasema ma lam, isipokuwa ma lam yaqta'hu, kama hajaikata hii nia. Anaikata vipi? Liudhrin, kwa udhur. Udhur yenyewe mathalan safari, amesafiri. Ukisafiri alafu ukirudi kwenye makazi unahuisha nia tena, nia nyingine unaileta. Fayastanifu nia, anarenew hiyo nia, anaileta nia nyingine. Wa ala hadha, na kwa hilo, fa idha nawa al-insanu awwala yawmin min Ramadan, akinuia siku ya kwanza kufunga siku kwanza katika Ramadhan, annahu saim, ya kwamba yeye amefunga, atafunga hadha shahr, atafunga mwezi mzima, kullahu mzima, fa innahu yujzi'uhu an ash-shahri kullihi. Anasema hii nia itamtosheleza katika kufunga mwezi mzima. Ma lam yahsul udhur, kama haitapatikana, hautapatikana udhur au udhur haitapatikana, yanqati, inakata bihi tatabu, inakata mfululizo wa saum. Kama lau safara, kama mfano laiti angesafiri fi athnai Ramadhan, katikati ya Ramadhan, fa innahu idha aada, hakika yeye atakaporudi, yajibu alayhi an yujaddida niyya lisawm, ni lazima kwake kurudia kuleta nia mpya kwa ajili ya saumu yake. Wa hadha huwa al-asahhu, na hii ndio kauli iliyokuwa sahihi. Wa huwa alladhi tatma'innu ilayhi an-nafs, na kauli ambayo nafsi inatulia, inaridhika nayo. Huyu ni mshereheshaji anasema, sio mimi Abu Zakariyyah au. Sasa wewe utaangalia nafsi yako inaridhika katika ipi. Mimi napiga kila siku. Kwa nini? Mimi siko pamoja naye katika kauli yake. Nakuambia kwa nini. Hadithi Aisha, man lam yubayyit as-siyama, man lam yubayyit an-niyya la siyama liman lam. Hizi sura za ahadith ukizikusanya zinaashiria kwamba kila siku una nia yake, usiku kila siku una nia yake. Ndio maana tunasema kwa tuchukua na hizi ahadith na vile vile ahwaq, unachukua hakiba, unajitoa katika dhima, unajitoa katika shak, katika wasiwasi. Bora ulale na nia ya kila siku. Je, ukisahau? Kuna mufti mmoja anaulizwa, je, nikisahau? Anamwambia, nani alikuamrisha usahau? Hapa atakuwa amemjibu, hajamjibu, kakwepa. Ukisahau unalipa, kwa kauli ya wale ambao kila siku inahitajika nia, anakuambia unalipa. Lakini wale ambao unasema unatumia nia moja, ni msimamo wao ni mwepesi, wala hakuna haja ya kunuia kila siku, ni saumu ya mwezi mzima, ni sahihi. Wallahu a'la wa ahkamu a'lam. Mimi naona tunaishia hapa. Adhana saa ngapi? Kuna swali?